Za ibada zilitatizika kwa muda katika kanisa la Salvation Army lililoko eneo la OTC hapa Nairobi baada ya wafanyabiashara wanaohudumu kwenye maduka yanayomilikiwa na kanisa hilo kuandamana kulalamikia nyongeza ya kodi ya maduka hayo. Wafanyabiashara hao wanadai watu fulani kutoka kanisa hilo wamekuwa wakiwadhulumu kwa kuongeza kodi ya maduka hayo bila ilani. Wanadai kodi wanayotozwa ni kinyume na makubaliano, huku wafanyabiashara hao wakitozwa maradufu zaidi ya kodi ya kawaida kwa kila mwezi. Sasa wanalitaka baraza la kanisa hilo kuelezea kinachoendelea.
Tumenyanyaswa ya kutosha na viongozi ambao wanasema walitumwa na council ya kanisa ya Salvation Army. Now we are demanding to meet the church council na viongozi wa kanisa la Salvation Army ambao waliwatuma Arthur na captain ambao ni viongozi wa hii kanisa. Tunataka uongozi wa kanisa lote la Salvation Army ili watupe mwongozo mzuri kuhusu the Salvation Army complex, because we have a big problem. We started with a goodwill, some we started with 2.5, 700,000, and now they are demanding another 800,000. Now they are increasing the rent every time and then, and we don't have our rights.
Why should we give someone 800,000, 2.5 million, and they are not giving you receipt? Neither they are not giving you the agreement to show that you have paid your land, you have paid your goodwill.
Demand to understand why we should pay the something they call goodwill twice within 10 years. We do not understand. I personally gave a goodwill of around 6 million shillings, and right now I'm being told to give another of 1.6 million shillings. Secondly, we want to be addressed on the issue of VAT. How can we pay the church VAT?
Na kando na hayo, viongozi wameombwa kubuni mbinu zitakazowasaidia vijana kupata ajira ili kujiepusha na matumizi ya mihadarati, haswa wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda. Kwenye hafla iliyowaleta pamoja vijana katika eneo la Embakasi.